Mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu vinamhusu moja kati ya celebrity mkubwa sana kutokea hapa 255 na familia yake, ambayo of course hii ni familia ambayo kuipata na moja kati ya mzazi mwenza ambaye huyu alikuwa naye kwenye mahusiano naye way back sana, lakini huyu bwana ni moja kati ya artist ambaye of course katika industry ya music amezidi kuacha legacy ambayo ni kubwa sana, na tunaona vitu ambavyo anazidi kuvifanya vimezidi kwenda viral sana kila siku, na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Na of course tukimtaja Diamond Platnumz, basi unakuwa unapata zile, naweza nikasema, files mbalimbali za vitu ambavyo ameweza kuvifanya tukia ameanza kutoka kwenye game mpaka right now halipo, basi unaona kuna vitu vingi sana ambavyo ameweza kuvifanya, na mimi napenda kumuita the door opener kwa sababu ndiye ambaye amekuwa akiaminisha vijana wengi sana kujikuta kwamba kuingia kwenye music, kuamini katika talent ambayo wako nayo na kuamini kwamba talent inaweza kubadilisha lifestyle yako kutoka kwenye stage moja kuelekea kwenye stage nyingine, na hii tumeweza kuona pia kwake direct kwa sababu mafanikio ambayo yuko nayo ni mafanikio makubwa sana, na right now ile project au strategy ambazo alikuwa ameziweka za kuhakikisha basi soko la nje linaenda kutimia na kuwa analishika kwa kiasi kikubwa sana, kama wenzetu ambavyo wanafanya wa South Africa, wa Nigeria, kama vile wakina Burna Boy, wakina Wizkid, wakina Davido, wakina Asake wamekuwa wakifanya hivyo kuperform kwenye maarena tofauti tofauti katika nchi za wenzetu, iwe ni London, iwe ni Marekani na sehemu zingine tofauti tofauti. Lakini pia tumekuwa tukiona wakijaza maukumbi na ticket kwa sold out, kitu ambacho of course kinaonyesha kwamba mziki wao umezidi kuwa mkubwa sana kwa nje, na hii imezidi kumpa motivation pia hata Diamond Platnumz kuhitaji kuweza kufika level zile. That's why kabla hajaweza kuachia ngoma ya Komasava aliweza kudeclare kwamba hawa wenzetu wa Nigeria bwana na nchi zingine wameweza kuingia kwenye mfumo, kwa sababu right now tutadondosha hit by hit ambazo zitakuwa ni globally na zitaenda viral kiasi kikubwa sana. Na hata siku ya leo bwana tumeweza kuona producer ambaye amekuwa akiproduce midundo mikali ambayo inaenda viral, na huyu si mwingine bali ni S2kizzy akiweza kudeclare katika upande wa Insta story yake kwa kuweza kusema chupa ambazo zinakuja bwana zitakuwa ni noma sana na zitakuwa ni global pandemic ambazo of course ni chupa za Diamond Platnumz, akideclare kwamba ngoma ambazo zinakuja baada ya hii Komasava remix basi itakuwa ni balaa sana, na hizi zitaendelea kupenetrate njia zaidi na kuweza kufanya watu wengi kuendelea kuvibe mziki mzuri ambao anautengeneza Diamond Platnumz kutokea hapa 255 au Bongo. So hii inazidi kumuonesha namna gani ambavyo anazidi kufanikiwa sana katika engo ya music kila siku, lakini kuna jambo zito ambalo limeweza kuibuka na hili likiweza kuhusisha familia yake ambayo of course aliweza kuijenga na moja kati ya mzazi mwenza kipindi cha way back, na huyu si mwingine bali ni Zari the Boss Lady, kwa sababu way back bwana walikuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi na kuweza kufanikiwa kuweza kuwapata watoto wawili ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan, moja kati ya nguzo kubwa sana kwa upande wa Diamond Platnumz, na hii imekuwa ni moja kati ya inspiration pia kuweza kuhakikisha kwamba anaendelea kutafuta maokoto mengi sana ili aweze kuitunza familia yake, lakini pia kuhakikisha kwamba watoto wake wanakuwa wanaishi maisha mazuri zaidi kuliko yale ambayo aliweza kuishi way back ya kuweza kulelewa na mama peke yake na babake kuweza kukimbia majukumu. That's why right now tumekuwa tukiona Diamond Platnumz ni moja kati ya maartist ambao wamekuwa hawaonekani kwamba wanamsaidia baba yake kwa namna yoyote ile, japokuwa mzee wake amekuwa akiexpose katika social medias kuweza kudai kwamba yule ni mwanake na vitu kama hivyo, ampatie misaada na vitu kama hizo, lakini hii ni kutokana na kwamba yale maumivu ambayo anayapata ya way back, kukumbuka kwamba alikuwepo yuko na mamake tu peke yake, basi kama alikuwepo kwenye shida peke yake, basi ngoja pia aweze kuenjoy right now. That's why tumekuwa tukiona akimnunulia vitu mbalimbali kama chain za gold, masaa ya gold na vitu naweza nikasema vya thamani kweli kweli. So huu ni wakati wake mamake Diamond Platnumz kuweza kuenjoy yale matunda ambayo alikuwa anapanda mbegu kipindi cha way back sana, kwa kuendelea kukuza kipaji cha mwanae ambaye huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye anafanikiwa kila siku. So ile system bwana ni kama vile bwana iliweza kumuumiza kiasi kwamba right now bwana hahitaji watoto wake hawa waweze kupitia hii situation, wawe watoto ambao amepata kwa hawa wazazi wenza, kwa sababu right now hayuko nao katika uhusiano wa kimapenzi. Nikianza kwa Zari the Boss Lady, kwa Tanasha Donna ambako huko ana mtoto mmoja ambaye si mwingine bali ni Naseeb Junior, lakini pia right now yuko na Zuchu ambaye of course ana mipango mingi sana kuhitaji kupata watoto, lakini mwisho wa siku kuweza kuingia katika ndoa kabisa. So hiyo yote bwana inazidi kudhihirisha ni kwa jinsi gani ambavyo yupo kimikakati zaidi, japokuwa right now project ambayo yuko nayo basi ni kuweza kuliattack soko la nje kwa ukubwa sana. Lakini hili jambo ambalo limeweza kuibuka kwa moja kati ya mtoto wake ambaye anaitwa Tiffah.
Ndilo ambalo limeweza kumchanganya kwa kiasi kikubwa sana, ikiwepo kipande cha huko Amsterdam, kwa sababu huku ndiko ambako location yake right now, ikiwa anasoma, akiwa anajiandaa kuperform moja kati ya performance kubwa sana kipande cha Amsterdam siku ya tarehe 30 hii ya August. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana kwa sababu huyu mtoto Tiffah bwana amekuwa ni moja kati ya mtoto ambao ni nguzo kubwa sana. Nakumbuka kwamba very soon bwana aliweza kuwa ni siku ya birthday yake na Diamond Platnumz aliweza kuonekana kwamba amefanya surprise nzito na kuweza kutokea pale nyumbani kwake kuweza kuvibe na vitu kama hizo, lakini kwa wakati ule bwana kulikuwa kuna ushirikiano mzuri sana baina ya Zari Boss Lady na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib, ambaye of course alikuwa ana take care watoto wake pale nyumbani wa Diamond Platnumz kwa sababu ndiye mpenzi wa Zari the Boss Lady, so almost kwamba muda mwingi yuko naye pale, lakini changamoto iliyokuja kutokea baada ya ugomvi mzito kuweza kutokea kati ya Zari the Boss Lady na Shakib, ikionekana kwamba reason kubwa ya ugomvi basi ni uwepo wa Diamond Platnumz. Basi huyu mtoto Tiffah amekuwa akipitia changamoto nyingi sana, kwa sababu the way ambavyo anatritiwa au kutengenezwa fulani hivi au kutumwa na vitu kama hivyo, kupelekeshwa na Shakib, imekuwa inaonekana katika namna ambayo imekuwa ikimwathiri sana, na hichi kitu kimekuwa kikimsumbua kwa kiasi kikubwa sana, na kujikuta kwamba hata Diamond Platnumz basi anajikuta anapokea katika namna ambayo inakuwa ni mbaya sana. Kumbuka kwamba amekuwa akiinvest a lot kwa watoto wake waweze kuishi katika mazingira ambayo yanakuwa ni bora sana. So changamoto kama hizi ni kama vile zinazidi kumconfuse kwa kiasi kikubwa sana na kumfanya pia awe uncomfortable kuweza kuona kwamba ni nini hichi ambacho kinakuwa kina happen kwa watoto wake ambao of course ameweza kuwaacha na mama yake akiamini kwamba huko watakuwa wanapata malezi ambayo yanakuwa ni bora sana na kuwa na uwezo wa kuweza kuishi katika namna ambayo inakuwa ni comfortable kwa kiasi kikubwa sana kuliko kuweza kuwaleta hapa 255 wakati yeye yupo kwenye majukumu mazito sana kuweza kujikuta kwamba yupo kwenye vitu vingi sana sana sana, japokuwa pia kisheria imekuwa kibana sana kwamba watoto wadogo ambao mtoto mdogo chini ya miaka 10 hivi basi inabidi aweze kuhakikisha kwamba anapata mapenzi kutoka kwa mama zaidi, kulelewa na mama zaidi kuliko kuweza kukaa na baba, akiamini baba huwa na yuko na majukumu mengi sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.